Tatu nini?
Yeah. Nilipotoka na pajua mimi, haina haja ya kusimuliana. Watoto wadogo wanavimbiana na tulisha kuwa washindi mpaka tumeshindikana. Vita na pigo siku na mchana, na tulipotoka wanajua kuwa si ndo wale wavuva samaki mpaka nguo tunavua. Tushajua kipindi nyie hamjui na mnajua, tumeshaacha utoto tangu tumeliona jua. Tumeyapitia mengi zaidi ya haya, so vibaya kutenda mema na kulipa ubaya. Haya haya enzi za duli na domo kaya, si tulisha kuwa abaya kabla ya ubaya wenyewe. Kama ni chungu tema, kama ni tamsema, maana mi ndo yule mwenye pete yenye chanda chema. Nipe nitakupa tena, nkifa sintorudi tena. Wana wanatoa jicho kama watotoa tena. Nishawatilia mashaka wa mashakushaku, maneno yao ya shombo, majibu wa kinyakunyaku. Wanapenda sana umbea, yani udakudaku, maneno yao hayajafuliwa ni machafu chafu.
Yeah.
Yeah, it's your boy Rasco Tembo, Rasco Nembo, makanka la kiboko proper vampani, sinyonya damu za watu. Sembo.
Oh.
You already know, you already know.
Yeah.
Hey.
Yeah.
Kari sana.
Nice, nice, nice.
Hello, Sobo.
Yeah, kari sana.
Bwana, welcome to the show.
Nashukuru sana.
Mm.
Rasco,
Rasco.
Yes.
Rasco, Rasco.
Sembo.
Mm.
Hii ni Lokoma Radio Online. Tuko na Rasco, miongoni mwa vijana ambao wanafanya vizuri sasa hivi kwenye music rap, hip hop, right?
Mhm.
Yeah.
Kwa Tanzania. So karibu sana hapa kwenye Lokoma Radio Online.
Nashukuru sana kwanza.
Yeah.
Mm.
Bana, najua bana sehemu muhimu sana hiyo. Unajua
Yeah.
Kabisa.
bana, kwa hiyo nashukuru sana Lokoma, lakini pia my brother Alois Caesar Mapembe hapa, lakini pia my
Yeah.
Mhm.
sister hapa, au si bwana, na brother hapa.
Unyama, unyama,
Naona
Karibu sana.
unyama.
wamepoa yani.
Wamepoa.
Mhm.
Karibu.
Rasco, hivi
Umeona sifa hizo Teddy?
Ehe.
Umeona sifa hizo? Dogo wangu?
Designer wangu sasa.
okay.
Yeah.
Wiki mbili nyuma zilizopita, mzee Khaligraph Jones alishtua kidogo Tanzania.
Yeah, Khaligraph Jones wa Kenya.
Mhm.
Yes, wa Kenya.
Mhm.
Alishtua kidogo Tanzania kwa kuambia marapa wa Tanzania ni kama wamelala.
Mm.
Mhm.
Ah, okay.
Lakini hizi diss track ambazo watu wa Kenya walizitoa, rappers wa Kenya, maanake baada ya kushtua kuna rappers wakawa wametoa diss track, and then pia kuna rappers kutoka Tanzania na wao pia wakawa wametoa za kwao.
Mm.
So kama akawa ameichangamsha kidogo game, na mimi nilipenda kwa Khaligraph kwa sababu kweli watu kama baadhi yao walikuwa wamelala.
Kweli. Mhm.
Mm.
Rasco, unasemaje? Ni kweli kulikuwa kumelala?
Okay, unajua kwanza Khaligraph alivyoanza ku tweet na kuposti kuhusu game yetu ya Bongo na alivyotoa ile dude, kuna watu wengi sana walinitag, walinimention sana bana, oh amjibu, oh vipi, unajua mashabiki zangu wengi tu.
Mm. Mm. Mm.
Mhm.
Kwa hiyo lakini nikaenda kumfuatilia kitu gani amekiimba na nini, lakini nikagundua kwamba hakuwa na nia mbaya na sisi
Mm.
Mm.
wala hakuzungumza vibaya kuhusu sisi. Mimi sio mnafiki bro, ni kweli kabisa game yetu ya Bongo ililala, yani kwa mziki wa hip hop ililala kabisa, kwa sababu hata mabrother ambao sisi walitu inspire, walitufanya tukapenda hii rap, unajua
Okay. Yeah.
Mhm.
baadhi yao hatuwaoni kwa sasa hivi, ambao mimi niliwishi nione wanafanya vitu vikubwa, umeona bana.
Mfano kama nani? Mfano kama nani?
Wasanii wengi wakina my brother Fid Q, umeona
Okay.
Mm.
Mm.
bana, kina Afande Sele, kina J Mo, umeona bana.
Yeah. Oh yeah. Mm.
Mimi ni shabiki yao sana sana sana, na ni mabrother ambao mimi wameni inspire sana.
Mm.
Kakaangu Roma Mkatoliki kabisa, umeona bana, sasa hivi naona amezamia Ulaya.
Roma ndo hataki kurudi.
Umeona bana.
Baba
Mhm.
Hello.
maokoto madogo.
Kwa hiyo sasa mimi binafsi nilikuwa naumia kuona mabrother mbona kama wamepumzika, kama mimi niliona kama wamepumzika,
Mhm.
Yeah.
Mm.
umeona bana. Kwa hiyo vilikuwepo vikundi vya Tamaduni Music wakina Nikki Mbishi,
Mm.
Yeah.
Stereo, P the MC, umeona bana eh?
Mhm.
Mm.
Walikuwepo watu kibao, ilikuwepo Chelsea Dawa ya Fid Q, umeona bana.
Mm.
Ilikuwa inatoa platform kwa rappers wanaonekana na nini, lakini hiyo vitu sasa hivi
Mm.
Hamna.
vilipotea, umeona bana. Kuna mabrother ambao walikiuka misingi yao, yani unajua wakawa kama wameisahau hip hop yani, umeona bana. Kwa hiyo sasa nilichokiona alichokifanya Khaligraph niliona ni sawa kabisa, lakini sasa nikashangaa wasanii wenzangu baadaye tumuunge mkono tumpe support, sasa ndo tunamshambulia, yani kama vita.
Mm. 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 Sasa nilikuwa na swali kwa wewe unavyoelewa game ya hip hop ya Tanzania na game ya hip hop ya Kenya, kwa the way Khaligraph alivyojitapa kwamba yeye ndo best one, yani pale kwa Bongo hamna ambaye anamsumbua.
Kwa wewe
Wewe unahisi ni kweli kwa uwezo, kwa ule uwezo?
Sio kweli kabisa, sio kweli.
Sio kweli kusema Khaligraph ni best, hapana bro, sio kweli. Ila mimi nilimuunga mkono kwa ile ngoma yake alivyoongelea kuhusu mziki wetu wa hip hop, lakini sio kama kujiita best rapper.
Unakubali amapiano imekuja kama kuongezea nguvu kwamba hip hop ipotee kidogo hivi, isimame yani, isiwe na nguvu kama hiyo?
Yani bro, hip hop ni hip hop. Yani siku zote hata mimi nakwambia siku ukiandaa hata show usisahau wasanii wa hip hop. Yani nakwambia ukweli, hip hop ina nguvu kubwa sana sana. Kwa sababu we mwenyewe umeona kabisa Khaligraph alikuwa ni mmoja tu, lakini aliweza kuweka attention ya watu wengi sana.
Kuamsha hisia.
Umeona bana, hadi watu wakaanza kujiuliza kuna nini.
Mhm.
Yani hip hop ni muziki ambao ni maisha yetu halisi, ni maisha ambayo tunayaishi. Na mimi nakwambia ukweli, muziki wa hip hop unapendwa sana hadi na masista du.
Lakini
Unaelewa?
Ni kweli.
Wewe unaweza ukafanya hip hop, I mean amapiano, sorry, amapiano.
Kwa hiyo bro, mimi ninachoshukururu Mwenyezi Mungu amenipa kipaji. Unaona bana, na uwezo wa kufanya muziki wa aina yoyote. Na sio tu amapiano, hata singeli. Umeona? Kwa sababu nina uwezo wa kufanya, na mimi bro ni mfanyabiashara.
Singeli hip hop.
Umeona? Yaani mimi ni mfanyabiashara, kama kitu nakiweza nikakifanya nakifanya. Ila kitu ambacho kimenifanya nimekuwa hapa ni nini? Ni muziki wa hip hop. Hip
For real.
Okay.
hop ndio imenileta mpaka hapa.
Lakini pia unaweza ukafanya hip hop inayoendana na amapiano, inayoendana na singeli.
Oh yeah.
Ulishawahi kufikiria kuhusu hii au ushafanya labda ipo studio inasubiria?
Yeah. Nishafanya tayari.
Na nani?
Amapiano.
Amapiano nishafanya kabisa.
Na nani?
Nimefanya, nilifanya mwenyewe, lakini nilishirikiana na msanii mmoja pale studio.
Mwenyewe au? Mhm.
Umeona bana. Nafikiri baada ya siku kadhaa, wiki au mwezi, naweza nikatoa video lake.
Ulifanya before Fid Q kumuona amefanya au baada ya Fid Q kufanya?
Mimi sikufanya kwa sababu ya kuona watu wamefanya. Mimi hiyo ngoma nimefanya muda mrefu sana, yani kabla sijamsikia brother Fid amenanili,
Kabla hata Fid Q hivi kuona hizi.
Mm.
ameshirikishwa. Na ni kwa sababu nilikuwa na uwezo wa kufanya, lakini pia sikutaka kutoa kwa sababu watu naona wanatoa mapiano. Kwa sababu ukiangalia hata akina Asake kutoka Nigeria, umeona bana,
Okay.
Ndio.
wasanii wengi sana wanafanya muziki wa aina hiyo.
Okay.
Umeona, lakini inategemeana yani mimi sipendi kufanya kwa sababu nimeona fulani kafanya. Unielewa?
Okay.
Mimi nilifanya sababu na uwezo wa kufanya na nikafanya kitu kizuri. So lazima nifanye nipige miluzi. Umeona bana, mimi niliona ni muziki mzuri, ni style nzuri, lakini ni kitu kipya kwenye masikio yangu na nikaona naweza nikafanya, basi nikafanya.
Mm.
So kufika muda sahihi nitaachia, ila siachii kwa sababu amapiano iko trending labda au vipi, hapana. Kwa sababu mimi sifanyi muziki kwa sababu ya trend.
Yeah.
Hapo hapo kwenye amapiano iko trending. Unaamini amapiano imeipoteza Bongo Flava?
Hapana, haijapoteza. Haijapoteza muziki wowote. Amapiano ni kama muziki mingine tu. Umeona bana?
Na tunaona wasanii wengi sana sasa hivi. Kila msanii akiachia ngoma ni amapiano.
Sasa inategemeana, yani inategemeana. Sasa kila mtu unajua huwezi kumlazimisha kula wali.
Ndo msimu wake.
Umeona, kuna watu wengine wanakula ugali.
Mhm.
Huwezi kuniambia eti kwa sababu amapiano ina trend basi kuna wasanii wa hip hop watalala njaa. Ni uongo. Umeona bana, muziki bado unaendelea kusikilizwa. Ila tunaangalia sasa hivi, unajua kila kitu kina nyakati zake, lakini hip hop ni maisha. Unajua kipindi sisi tunasikiliza, mimi nakuwa na katika namsikiliza Tupac, naambiwa alikuwepo, alifanya hivi, alifanya hivi.
Yeah.
Mhm.
Unaona kabisa hip hop ni muziki ambao unaishi siku zote. Umeona bana?
Right. Oh yeah.
Lakini kuna muziki ambayo itatokea, mfano kuna muziki ambayo inaweza ikatokea tu na ikapotea. Umeona bana?
Okay.
Kuna ile kama miduara hivi ilikujaga, umeona?
Mhm.
Watu kama wakaipotezea fulani. Tulikuwa hapo na muziki wetu mzuri sana, mimi nilikuwa naufuatilia wa taarabu. Umeona bana? Naona watu hapo ya attention sana, watu hawafanyi sana, lakini ni muziki mzuri sana.
Sasa hauhisi kwamba kama taarabu imeweza kupotea na ulikuwa mziki mzuri sana, kama hizo miziki mingine ambayo imeweza kupotea na ilikuwa miziki mizuri sana watu wanapenda, mfano mduara, wewe uogopi kwamba inawezekana mapiano ikaja kuipoteza hip hop
Kwa hiyo Hapana, haiwezi kupoteza.
Yaani Bongo Flava
Yaani labda hii
au
Huo ni
tukijumuisha.
Bongo Flava?
utamaduni endelevu huo.
hapana. Hapana, kwa sababu kwanza mapiano ujue sio ya kwetu, ni ya South.
Okay.
Mm.
Imeanza muda mrefu sana, huku imekuja kutrend juzi kati tu.
Mm.
Umeona watu walikuwa wafanyagi.
Yeah.
Na kwa hiyo mimi naamini kitu cha muda kikubwa tu, bado tuko katika misingi yetu, misimamo yetu.
Mm.
Lakini mziki kama huo ukija, sio kwamba tunaukataa, tunauchukua, tunaufanya, tunaendelea tena kupiga na vitu vingine.
Tunafanyia biashara.
Yes.
Oh yeah.
Tunachukua maokoto yetu kupitia mapiano. Anyways, nilikuwa nina wakati umewataja hao legendaries kwenye utamaduni wa muziki huu wa kufokafoka ama hip hop, unahisi kwamba hawa ambao ni ma legendary kama ambao sisi tunaona kama icon, wamesusa hivi, wamesusa hii game Kwenye yani kama wameisusia game, huhisi kitu kama hiko
Mi sidhani kama umeisusia, kwa sababu unajua mi najua watu wengi ambao wanashindwa kusogea au kufanya vitu vikubwa wametawaliwa sana na uoga.
au mifumo labda pengine?
Umeona bana? Mi nahisi kitu kama hicho kwa sababu unajua mi na imani kabisa yani mtu yote akiamua kusimamia kitu chake anasimamia tu vizuri.
Yeah.
Mi nadhani kuna mi kipindi naanza kufanya mziki wa hip hop, kuna mtu mmoja alinifuata akaniambia hivi, haufikiria hata kuimba bongo flava hivi, yani ukaacha kurap nini? Umeona, kwa sababu unajua bongo flava ndo biashara na nini, unaona eh?
Yeah.
Lakini sasa unajua music ni feeling, lakini pia ni talent ulionayo. Kwa hiyo kuna wasanii wengi sana wanaishi kwa sababu ya nini? Ya mziki wa hip hop.
Yeah.
Na ni kimataifa, tunaweza tukasema hivyo. Ila sasa nafikiri kuna baadhi ya mapromoters na watu hawajajua kuibrand biashara ya hip hop vizuri kwa hapa Tanzania.
Okay.
Lakini ukiangalia mataifa mengine hip hop watu wanaishi vizuri, umeona bana.
Makeda kabisa.